Anaaminiki faida ya au mafanikio ya mtu kwenye kazi ni kununua nyumba na gari mzee.
Ndiyo. Yeah.
Lakini kutegemeana na kipato chetu sisi cha hapa Burundi au hapa nyumbani kwetu Rumonge, kipato ambacho unapata ni cha kukidhi tu mahitaji, ununue nguo, ule, kama una familia usaidie familia. Lakini kusema tutapata mafanikio makubwa zaidi na zaidi, mzee, itakuwa ni uongo.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, tunakusalimu bwana popote ulipo. Niite KFOG, Big Daddy, Big Baba, L'incomparable kutoka Empower and Develop Young People with Hidden Talent. Bwana, kwenye mkono wangu wa kulia kuna mgeni wetu ambaye utakwenda kumjua, utamjua jina, kazi zake na sababu za yeye kukua hapa. Usisahau mambo manne: kusubscribe, kulike, kushare na mwisho yote man, unaacha dondosha comment ili tuone maoni yako. Tende kazi. Brother, karibu.
Naam, asante sana mzee.
Nakuona unapendeza mtu wangu.
Asante sana kiongozi.
Unyama mwingi sana.
Ya, namshukuru Mungu kabisa.
Yeah.
Naona hata wewe sio mbaya. Ya, ukiwa umevalia sare ya EDY TV.
Tunatangaza kazi.
Naam.
Na bwana, mimi nakujua kwa jina la MC Badi Mabango. Na vipi, labda hili ni jina ambalo ni la familia ama ni jina ambalo ni la kazi tu?
Naam, so mimi jina langu la kuzaliwa naitwa Mugabonera Rajab. Ya, unaweza kaniita Galiva. Ni jina ambalo linazoeleka sana mjini na Galiva, lakini jina langu la ukoo ni Rajab.
Ndiyo. Ndiyo.
Na jina la Badi Mabango ni jina tu ule la mtaani kama unavyoelewa.
Yaani ni jina ambalo lilitoka tu mtaani.
Ya.
Asante sana. Na wapenzi wa EDY TV walitamani sana wakuone na leo tumekubahatisha bwana.
Hata mimi pia nilitamani sana kufanya kipindi ndani ya EDY TV.
Asante bwana Badi, nataka tuzungumzie kwa sababu kuna video ambayo niliwahi kuiona upo kwenye sherehe ukitumika kazi ya MC. Na wapenzi wa EDY TV wakatamani wajue labda kwenye ile kazi una takriban miaka mingapi?
Naam, kwenye swala la MC leo na takriban kama miaka naweza nikasema 7 au 8 hivi.
Kitambo sana.
Yeah.
Na labda ile kazi tuseme ulijifunza kutoka kwa nani?
Ile kazi ni si muongo kusema kwamba ile kazi mimi nilifunzwa na mtu.
Ndio.
Hapana, ilikuwa ni historia ndefu mpaka mimi kufikia kwenye swala la kuwa MC.
Yeah.
Kulikuwepo show moja sehemu moja panaitwa La Star Ngayamba.
Ndio.
Sisi tulikuwa na watu wa kawaida tunaenda kuangalia show. Sasa wakawa wameandika MC atakuwa ni fulani.
Ndio.
Lakini tumekaa saa 12, saa 12:30 mpaka saa 1 MC bado hajafika.
Yeah.
Ikatokea mtu anasema hivi, Badi, hapo ni inaitwa Badi.
Ndio.
Hapa cha ile MC, Badi, wewe ni mtu ambaye unaongea sana, wewe ni mwongeaji. Ya, kwa hiyo ni moja ya sifa yangu ambayo kweli mimi ni mwongeaji sana, mimi ni mcheshi.
Ndio.
Vipi unaweza ukawa MC ukatusaidia hapa mpaka ule mtu ambaye tuliyemwandika kuwa MC atakapofika ufike unakuwa ufike unampisha yeye aendelee na kazi.
Ndio.
Nikasema sio fresh kama nyinyi mlimwandika, sio vizuri.
Kwa hiyo ni kwamba ile kitu cha kukua MC kilitokea pale ghafla tu.
Ya, na naendelea na story hapo. Ikabidi wana ambao nilikuwa nao, nilikuwa nipo na genge langu la vijana wa Israeli, alikuwepo Dula Boy, alikuwepo Mamposa, alikuwepo Freedom, walikuwepo vijana wengi tu, Babylon Busy, Mwira OG, lakini siku Mwira hakuwa kwenye hiyo sherehe.
Ndio.
Ikabidi na jamaa mmoja anaitwa Arnau, sasa hivi hayupo, yuko Amerika, uko na yeye pia ni msanii.
Ndio.
Akasema dogo, jilipue basi, inaweza ikawa ndo chance yako.
Yaani yeye ndio alikuingiza kwenye fikra sasa.
Ya, ikabidi nikasema hamna mbaya, mimi nikafika nikachukua mic.
Ndio.
Nikaanza kuongea ongea. Saa 2 mwamba hajafika, nikaona naorodheshwa list ya kundi ambazo zitakazocheza kwenye show. Kwanza nikapewa za wasanii ambao watakaoimba na madensa.
Na madensa. Ndio.
Mimi nikachukua mic nini fresh, nikatangaza tangaza, panaingia msanii fulani fulani fulani. Oh, mpaka show ikavyoisha.
Ila pale hakuwa anatetemeka.
Kama nilikuwa natetemeka sana. Sana kwa sababu ni vitu ambavyo sijazoea.
Ndio, yani raundi ya kwanza.
Yaani ndio ilikuwa mara ya kwanza, unaelewa? Sijazoea kufanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Show ilipoisha, kwanza niko nafanya kazi, nikaona watu kama vile wanakipenda kile kitu.
Yani people inaingia.
Wenye Wana enjoy kwanza niko nafanya kazi, wana enjoy, wakanisupport, wakanipa nje kunitunza mahela kibao.
Ndio.
Kama sijasahau ilikuwa ni show ya Java K na Silver, wengine jamaa msanii wa Ngayamba. Nikasema vitu vimo imo ndani lari.
Niko fulani.
Nikasema hamna noma. Kwa hiyo watu wakanisifu sana nilipomaliza show, wakafanya sema bwana tunahitaji, ilikuwa ni quart de finale na demi finale tukuandike wewe ndio utakuwa MC. Nikasema hamna noma, ndio ikawa safari yangu imeanzia.
Oh, yani hapo naelewa ni kwamba yani walikuwa kwenye mashindishano ndio wakati ulianza.
Yeah, ilikuwa ni concours de dance.
Oh, yani mpaka tangu ile kitambo mpaka hivi sasa ni miaka 7 hivi sasa.
Ya, 8, 7 au 9 hata maana ni muda mrefu sana.
Ndio. Na labda sasa tuseme uliingia kwenye ile kazi na hivi sasa ukajisikia kuipenda baada ya kuona ile wakati tu pale mafanikio madogo.
Ya, pale pale tu nilikuwa nafanya kile kitu kuona watu wananisupport.
Ndio.
Nilifika na kipenda maana nisikufichi kuwa mbele za watu alafu watu wakasema bro, hichi kitu unaweza, sio kitu rahisi sana mzee.
Unajua. Ndio.
Nikasema hamna noma. Ndio ikawa hivyo.
Ukafika na kwa ndio muondoko.
Yeah.
Na labda tuseme mpaka kwa sasa tangu ile wakati mpaka hivi ni faida gani ambayo ushaipata kwenye kazi ya UMC?
Naam, siwezi nikazungumzia kwamba nishapata faida nyingi sana kwa sababu watu wanaamini faida ya au mafanikio ya mtu kwenye kazi ni kununua nyumba na gari mzee.
Ndio. Yeah.
Lakini kutegemeana na kipato chetu sisi cha hapa Burundi au hapa nyumbani kwetu Rumonge, kipato ambacho unapata ni cha kukidhi tu mahitaji, ununue nguo, ule, kama una familia usaidie familia. Lakini kusema tutapata mafanikio makubwa zaidi na zaidi, mzee, itakuwa ni uongo.
Yaani kusema kwamba haijakufikishia sehemu ambapo labda wewe una ndoto ya penyewe.
Ya, bado sijafika, lakini naamini one day.
One day itafika.
Yeah.
Na kwenye hayo hayo mafanikio labda kuna sehemu ambazo wewe katika ndoto zako maisha ya nyuma ya UMC ulikuwa ufikiriagi kama unaweza ukapaingia, unaweza ukapafika, labda kwenye kazi ya UMC ushafika tuseme.
Naam, kazi ya UMC ishanikutanisha na watu wengi sana.
Ndio.
Ishanikutanisha na watu wakubwa wakubwa, watu wenye kueleweka kabisa yani. Yaani ukiangalia mtu nakwambia mimi naenda kuongea na mtu, hata wewe ambaye tupo pamoja hauamini kama naenda kuongea naye. Kwa hiyo nishafanya kazi kubwa kubwa nyingi, nishakutana na watu wengi, masherehe mengi.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja anza kusema alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa hiyo watu.
Ndio. Yaani baada ya kuendelea vizuri kuna sehemu ambapo kuna watu ambao ushaongea nao, wale watu labda tuseme haikukuwa katika maono yako.
Wala sikuwahi kutegemea kama itafikia. Yeah.
Na tuseme labda ushatumika kwenye sherehe ngapi za VIP ambazo uliingia kabisa ukasema, yani ukaangalia kwanza juu ukasema hivi ni mimi au bado naota?
Kiufupi siwezi nikazungumzia ni sherehe ngapi kwa sababu ni sherehe nyingi sana. Kwa hiyo kitu ambacho ni kikubwa ukiwa kama vile upo MC, kitu kikubwa ambacho unaweza kusema mimi nishafanya kitu kikubwa, kwanza ni kutoka nje ya mji ambao uko wewe.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mimi nishaenda kufanya kazi sehemu nyingi, nishaenda kufanya kazi Bujumbura, kazi nyingi kama kazi reception kama 5 kama sijasahau.
Ndio.
Nishaenda Makamba, nishafanya kazi Nyanza, nishaenda kutumika kwenye show hapa hapa njiani kama show nyingi sana yani.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo siwezi nikahesabu. Na hapa nyumbani nishafanya sherehe nyingi, na ukiangalia kama unazungukia maeneo ya Vision Studio, pako mpaka bango langu limebandikwa nipo nafanya kazi.
Wow, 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 ndio, ndio nakumbuka.
Yeah.
Yaani kusema kwamba hii ni tuseme ni kazi kama ni kazi nyingine.
Yeah.
Unachukulia kama kazi.
Yaani ndio kazi ambayo kiufupi mimi naniweka mjini, japokuwa sio kivile.
Ndio. Yaani katika miongoni mwa kazi ambazo zimekupigisha hatua, hii ni kazi ambayo imekupigisha hatua. Na vipi labda kwa wale wengine ambao wanaweza kuwa wanatamani wajifunze, unaweza kuwashauri nini? Labda wale ambao wanaweza penda wakusogelee. Ndio.
Mimi nishakutana na vijana wengi wanapenda hichi kitu, unaelewa, wanapenda hichi kitu lakini wanakosa wataanzia wapi. Na miongoni mwao kuna vijana hata ambao nilikuwa naenda nao kwenye masherehe, mimi naenda kufanya kazi, yeye tunaenda pamoja.
Ndio.
Kawaida tunaelewa kwenye sherehe lazima patakuwa pako mic mbili, na msogeza pale kimya kimya, anachukua mic anazungumza polepole, lakini kwa sababu ingaliki mwanzo kwa yeye, unakutana mtu anakatika nguvu, unaelewa, au hata naenda naye afanyi kazi nampa chochote kitu ambacho nimepata na mimi tunagawa katikati.
Ndio. Ndio.
Lakini watu ambao wanahitaji kufanya hivi vitu, kwanza moja, wasitegemei pesa sana wakati wanaanza. Bro, mimi siku hiyo siku nakwambia niliyofanya kazi, hela ambayo nilipewa bro, mimi nisikufichi, kwanza niliona kama vile nimepoteza time.
Yeah.
Yeah, kwa sababu
Ndio. Yaani ile siku yako ya kwanza.
ile siku ya kwanza ambayo nilikuwa ile,
Ndio. Lakini uliambia kwamba ni siku ambayo ilikufurahisha.
nilituzwa pesa nyingi na watu, pesa ya kazi nilipewa, lakini ilikuwa ni hela ndogo.
Ndio. Au kupewa.
Yaani mtu anakufuata anakuambia ushafanya kazi, anakufuata bro, Mzee, wallahi ni sui Mungu nilipewa noti 10,000.
Oh.
10,000. Na mtu ukiangalia mic ni kitu ambacho kinachokesha sana. Mzee, chukua basi 10,000 utakunywa soda.
Lakini labda kuanza sasa mpaka turudi miaka 8 au 9, wakati ule 10,000 ilikuwa ni hela kubwa.
Hapana mzee, ukiangalia ile ilikuwa ni 2000 kama ni 2017, 2017 na hii ilikuwa ni 2017 kama sijasahau.
Ndiyo.
2017 kweli ilikuwa ni hela nyingi. Lakini ukiangalia bro, hicho kipindi labda vipi? Ulikuwa upo kwenye mahusiano. Mahusiano na hata licha ya mahusiano, hicho kipindi chapati moja ilikuwa ni 500, chapati mbili 1000, maharagi buku na jelo na chai, unaelewa?
Ndiyo. Buku.
Ko nikaja kukutana hela ambayo nimetumikia kwenye kulipwa ni hela ambayo kama ulikuwa na wale lile genge ambalo ulikuwa nalo lile kwambia nenda ukafanye kazi bro, lazima mtachangia nalo. Kwa vipi wewe na kizi mahitaji? Na kama ulikuwa na demu anajua ulifanya kazi jana, vipi mzee?
Matatizo.
Yaani kiufupi nazungumza live, sikurizika nayo, lakini sikukatika tamaa, nikaendelea mpaka sasa hivi nafanyaga kazi ambayo napewa hela ambayo nasema da, hii kazi nimefanya, hela ambayo nimepewa na kazi nilivyofanya.
Ndiyo.
Yaani uta nimefanya kazi ndogo kwa hela ndefu, lakini siku nilifanya kazi ndefu kwa hela ndogo.
Haviendani yani. Kazi ndefu hela ndogo.
Kwa hiyo ni hivyo mzee. Watu ambao wanahitaji kujifunza hivi vitu au kuwa kama sisi ma MC, wawe tu na moyo wa subra.
Ndiyo.
Ni moyo tu wa subra ndio unaohitajika mzee.
Yeah. Na labda kuna umesema kuna wale ambao wanajitolea, anataka umfunze, ile inafikia wakati anarudia nyuma.
Yeah.
Labda unakuwa kuna masharti ambayo unawawekea, bwana, ili mimi nikufunze masharti ni hivi ni hivi ni hivi.
No, kama gisi mimi sikuwekewa masharti kwenye kufundishwa kazi. Mimi sijafundishwa kazi.
Ndiyo.
Kwa watu ambao watakuwa wanifuata mimi, which means wanakuwa ni warafiki zangu mimi.
Ndiyo.
Hamna rafiki ambaye naweza nikamwekea nikasema hapa mimi ili nikufundishe kazi natakiwa uwe hivi, kwa sababu hata wale marafiki ambao mimi walioniingiza kwenye hivyo vitu hawakuni sikuwapa kitu, unaelewa?
Ndiyo.
Kwa wanashindwa kuangalia tunafanya vipi mpaka sisi tufikie kwa tunaita kwenye sherehe zetu.
Wow. Ndiyo.
Hapo ndio wanapatia kwa ugumu, itakuwa ni vigumu. Sasa zoeleka ni Badi Mabango, Badi Mabango ndio tunaenda naye. Kwa mimi nitafikia lini?
Ndiyo.
Mtu anakata ana give up tu hapo hapo. Ndio kitu ambacho kina
Yaani hapo nimekuelewa kwamba watu inafikia wakati watu wanarudi nyuma ni kwa sababu wanakuwa wanajua labda hawajawa na jina. Wanajua yani ambaye ashatengeneza jina hapa ni Badi. Na vipi labda kuna wale ambao wanaweza kuwa wanakuhitaji, eh? Kuna wale ambao wanaweza kuwa labda wanakuhitaji wafanyie kazi, ila wakakuwa wana ule uoga, wanasema labda Badi ana bei kubwa. Sijui unaweza kuwaambia nini pia?
Kuzungumzia kwenye swala la bei mzee, kwanza kitu kimoja ni maelewano.
Ndiyo.
Ya, ni maelewano kwa sababu kama unaamini kama na wewe unataka mtu aje kufanya kazi, lazima wewe umejipanga. Kwa hiyo mtu ukisema bwana mimi nina sherehe fulani, mtu akwambia bwana mimi na hiyo sherehe naitumikia milioni 5.
Ndiyo.
Kwa bi maana wewe utajua utakavyoongea na huyo mtu ambaye aliokatia bei wewe. Mimi nataka milioni 5. Sasa wewe kwambia milioni 5 lazima na utazungumza.
Ndiyo.
Ya, kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Ni masuala ya kupanga bei. Tukishindana kwenye bei, ukitengeneza ujanja wa kuleta sasa bana, wewe unajua wewe ni mtoto wa fulani, wewe ni rafiki yangu hivi na hivi.
Ndiyo.
Kwa hapo tunaweza tukaenda, lakini kwenye bei lazima mtu anasimama kama kawaida. Yaani kielewa hicho.
Ya, nimekuelewa.
Yeah.
Ladies and gentlemen, kama jinsi tunavyosikia bwana MC Badi Mabango ambaye ni mtoto wa nyumbani hapa kwetu bwana. Anazungumza, yuko real sana, yuko wazi. Anasema kwamba kuna watu wengi wanatamani kuingia kazi ya UMC ila wanakuwa wanatia mafanikio mbele sana. Na ukitaka kuonana na Badi Mabango ili kukufanyia kwenye kazi zako, bei ni maelewano, so usimkimbie wala usimuogope. Na bwana Badi Mabango, labda mwisho unaweza kumwambia nini mashabiki zako na mashabiki zetu pia ambao wanakufuatilia, wana haja kutumika na wewe au wameshaga tumika na wewe, sijui unaweza kumwambia nini?
Cha kwanza mimi naweza nikazungumzia kuhusiana na TV yetu hii ambayo unayoiona hapa.
Yeah.
Hii iko hapa ni jina ambalo ni la Kiingereza. Lakini kwa watu ambao wameshafuatilia TV yetu wanaelewa TV hii inahusiana na nini, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hii ni EDY TV, alikuelezea hapo nyuma ina ni TV gani, akakupa nani, akakutafsiria maneno yameandikwa hapa.
Yeah.
So mimi naweza nikasema kwamba first to support TV yetu hii ya EDY TV ambayo inapatikana mjini kwetu Rumonge.
Ndiyo.
Yeah, hicho ni cha kwanza. Na kitu cha pili, tuwasupport vijana ambao wanaojituma kwenye haya masuala ya utangazaji mzee, kwa sababu mpaka kufikia hapo na wewe na imani ni big hustle mzee, umehustle hadi kuwa mtangazaji, si ndio? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tu subscribe channel yetu hii, tu like, comment na share kama alivyosema yani, na Naweza nikawapa ushauri au kuwapa nguvu watu ambao wanaonikubali mimi Badi Mabango kama MC kwenye masherehe haya.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nafanya kazi za ukinialika kwenye harusi, reception, dine, sherehe zozote, dote, surprise, welcome baby, birthday, sherehe zote ambazo unazozijua zinahusiana na UMC, hata pia kwenye masuala ya utangazaji wa pembeni kwenye biashara zako wewe, ni wewe MC kusupport kitu chako wewe, mimi nafanya, ni wewe tu ushindwe.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa naweza nikasema kwamba tusupportini vijana jamani, maana vijana tulipotoka na tulipofikia hapa si kazi rahisi, si kazi rahisi yani. Kwa mnisapoti kijana wenu, ni mdogo mimi kama mnavyoniona na ndefu sina. Mnisapoti, ni kijana mdogo napatikana hapa Rumonge.
Yeah.
Na kwa maelekezo zaidi usijisumbui, unatafuta tu EDY TV. Nimeona kipindi ambacho mmemfanyia MC Badi Mabango, anapatikana vipi?
MC Badi Mabango.
Na imani EDY TV au host ambaye tunaye hapa atawapa maelekezo zaidi. So tuzidi kusapotiana jamani.
Ndio wapenzi wa EDY TV, kama jinsi tunavyomsikia bwana MC Badi Mabango yupo wazi sana. Amezungumza mambo mengi, anakuambia usikose kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha comment ili tutembee katika maoni yako. Na amekwambia pia mashabiki msupport pia vijana, maana vijana wanasota sana. Kuna watu wanajituma ila hawana support yoyote ile.
Yeah.
Na labda mwisho bwana, tukushukuru bwana MC Badi Mabango kwa kukubaliana na wito wetu. Ulipoona aliko yetu kabisa umetuonesha moyo wa kutupenda. Ndio sababu umekubali kuja kwenye meza ya EDY TV. Na pia tukushukuru wewe ambaye umefuatilia kipindi chetu mwanzo hadi mwisho. Basi usikose kusubscribe, kulike, kushare kwenye Empower and Develop Young People with High Talent. Niite Kefa OG, le Big Daddy, le Comparable kutoka EDY TV. Sina la ziada kwa leo.
Asante sana.